Serikali ya Tanzania yaingilia kati ile taarifa ya ugaidi iliyotolewa na ubalozi wa Marekani. E bwana, habari za muda na wakati huu Mtanzania na mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media. Hii ni Limo Media, channel pekee ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kukuletea wewe updates pamoja na stories zote kali pale zinapotokea. Sasa ili usipitwe na taarifa zetu, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika channel yetu kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele ibonyeze pia. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu kiurahisi zaidi kupitia simu yako ya mkononi au kompyuta yako. Jina langu ni Patrick Temba. Ebana, kama tunavyofahamu, nchi yoyote duniani inaongozwa na serikali, ambayo serikali hiyo huundwa au kuchaguliwa na mkuu wa nchi, yani namaanisha rais wa nchi. Na serikali hujumuisha rais, mawaziri, makatibu tawala, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kadhalika. Sasa kufuatia taarifa ya tahadhari kwa wananchi wa Dar es Salaam iliyotolewa Juni 18 na ubalozi wa Marekani, serikali ya Tanzania imeingilia kati taarifa hiyo na imeonya ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kwa kitendo cha kutoa taarifa za angalizo kutokea kwa shambulio hilo la kigaidi na kuitaka kuzingatia sheria za nchi na taratibu za kidiplomasia. Onyo hilo la Tanzania limetolewa Alhamisi Juni 20 na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kufuatia taarifa ya ubalozi huo Marekani uliotolewa Jumanne. Inadaiwa kuwa taarifa iliyowaingiza matatani ni ile iliyotolewa jana jioni na ubalozi wa Marekani ikieleza kuwepo kwa uvamizi wa kutokea kwa shambulio la kigaidi katika maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam, hususan katika hoteli za kitalii, maduka na maeneo ya ufuko wa bahari ya Hindi. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki iliyotolewa Alhamisi imesema kuwa kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania Dr. Emily Patson ili kutoa ufafanuzi wa taarifa hiyo. Hata hivyo, balozi huo ulimtuma mwakilishi Dr. Emily ambaye ni Jane Young kwenda kuitikia wito huo wa serikali ya Tanzania, ambaye alifanya mazungumzo na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje Dr. Faraji Mnyepe. Katika taarifa hiyo, Jane Young amekiri kufanya makosa kwa kutoa taarifa katika mtandao wa kijamii wa Twitter kuhusu angalizo la kiusalama. Amekiri kuwa ubalozi umefanya makosa ya kutoa tetesi ambazo hazikuwalenga raia wa Marekani pekee, bali wote, wakitambua kuwa ubalozi huo hauna mamlaka ya kufanya hivyo, jambo linalosababisha taharuki kwa wananchi na wageni wanaotarajia kuitembelea Tanzania, inasema taarifa hiyo. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki umekumbusha ubalozi wa Marekani umuhimu wa kuzingatia sheria za nchi na taratibu za kidiplomasia zinazokubalika duniani kote katika utoaji wa taarifa za aina hii, aliongeza. Taarifa hiyo imemnukuu Dr. Mnyepe akiwataka wananchi na jumuiya za kimataifa pamoja na wageni mbalimbali waliopo nchini na wanaotarajia kutembelea nchi ya Tanzania na kuendelea na shughuli zao kama kawaida, kwani hakuna tatizo lolote wala uhakika wa ukweli juu ya taarifa hiyo. Amesema mpaka sasa hakuna taarifa yoyote iliyothibitishwa kuwepo kwa tishio hilo hapa nchini, kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimejizatiti kukabiliana na matishio yoyote. Na mtazamaji wa Limo Media, hayo ndiyo yaliyojiri kutoka katika serikali ya Tanzania juu ya ile taarifa ya ubalozi wa Marekani kuhusu shambulio la kigaidi. Kwa taarifa nyingine zaidi, tafadhali endelea kuwa pamoja nasi Limo Media ili kujua kila kile kinachoendelea. Pia nikukumbushe kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe ni wa kwanza kuzipata habari zetu pale tunapoziweka. Mletaji wa taarifa hii mimi ni Patrick Temba kutoka Limo Media. Asante.